Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza pia kutia neno kuhusiana na hii video ya Khadija Kopa ambayo inadaiwa Khadija Kopa amerusha maneno kwa mwanadada Rita kuhusiana na ugomvi wa Rita na Zuchu. So hii video bwana, inasemekana kwamba mama Khadija Kopa ameamua kuingilia kati hiyo vita. Tumsikilize hapo.
Huu mti mkavu hauchibwi dawa babu eh? Mwambieni ameshindwa kunywa chai tamu, ataweza kahawa chungu. Mwambieni tena, mimi ndo malkia wa mipasho Khadija Omar Kopa. China hayuko, Ugiriki hayuko, Marekani hayuko, Shumshang hayuko, Japani hayuko, niko hapa Tanzania. Mwambieni.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza CARRYMASTORY bwana amepost hii video na kuja na kusema kwamba mama Kidodi ajiandae kuchambwa. Anasema kweli Zuchu tusimlaumu, karithi mipasho kutoka kwa mama. Anasema mama anachamba kweli kweli huyo. Comment za watu hapa kwa CARRYMASTORY ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hiki ambacho CARRYMASTORY bwana akasema. Huyu akasema kwamba kwa umri wa huyu mama kuna mambo anatakiwa ayaweke pembeni. Hawa mabinti wa siku hizi wamepinda, watamtolea maneno machafu, hatokuja kusahau. Huyu akaja akasema kuna umri wa kumrudia Mwenyezi Mungu. Anasema serikali itangaze, kuna watu hawajui. Akasema pia kwamba utu uzima feki. Huyu akasema pia kwamba lakini ni msanii wa taarabu jamani, msisahau ndio kazi yake. Asije akasema tu amekosewa heshima baadaye tuko hapa. Kwa sababu kwamba ina lillahi wa inna ilaihi rajiun, mama pumzika jamani. Mama heshimu kwamba jamani heshimu wazazi, muheshimu wazazi. Anasema kwamba haya mambo sio ya kuposti hizi video. Kwa sababu kwamba jamani, huu sasa ni uswahili tena uliopitiliza. Anasema kwamba hapendezi na huo umri wake. Mtu mzima kireja anasema kwamba yani mtu mzima kuingilia ugomvi wa wasichana unakuwa ni mtu aliye kwamba unakuwa kama mtu aliyetoroka mirembe. Yakasema pia kwamba mtu una pesa alafu unapauka, ina maana vipodozi hata vya mama bonge wa TikTok havionagi huyu star.